Karibu Tuzo Online.
Simba anarudi tena Uarabuni kwenda kucheza na Wydad. Mara kadhaa amekuwa akikwamia hapa, lakini kauli mbiu ya msimu huu ni kwenda robo fainali. Watakuwa na mchezo mgumu kiasi gani ama mrahisi kiasi gani?
Yes, inapofika hatua ya namna hii kwa maana robo fainali huwaga hakuna timu rahisi katika michuano yoyote ile duniani kwenye CAF Champions League, Confederation Cup na hata michuano mingine ambayo inachezwa huko duniani, sio ligi ya mabingwa. Inapofika swala la robo fainali, mara nyingi sana kuna kuwaga hakuna timu rahisi. Timu zote ambazo zimequalify, kwa maana timu nane ambazo zimequalify kwenye hatua hiyo, kwa namna moja ama nyingine kwenye kipindi hicho kinakuwa na quality, ndio maana kimeweza kutoka kwenye pengine hatua za awali kwenye group stage mpaka kuweza kufika kwenye hatua ya robo finali. Tukija Simba dhidi ya Wydad Casablanca, ukiwaangalia Wydad season hii kwenye ligi ya kwao pengine hawaonekani kufanya vizuri moja kwa moja kiasi hicho. Bado kuna nyakati wamekuwa wakipitia nyakati ngumu, lakini ni aina ya timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwenye michuano ya ndani, lakini pia hata kwenye ligi ya mabingwa Afrika imekuwa ikifanya vizuri, na kwenye hatua hizi robo finali, nusu finali na mpaka hatua za mbele zaidi wamekuwa wakireach au kufika mara kwa mara kwenye hatua hiyo. Lakini kwa Simba wao nao si timu ya kuibeza kwenye nyakati tofauti tofauti, pengine kwenye misimu minne ya hivi karibuni wamefika hatua ya robo finali. Bahati mbaya kwao wameshindwa kuweka rekodi mpya kwenda hatua ya nusu finali, ingawa kwenye baadhi ya nyakati nyingine huwa wanakutana na aina ya mechi ambazo pengine unastahili kwamba Simba hapo aliweza au walikuwa na nafasi ya kuweza kufika nusu finali. Ukija kwenye mchezo wenyewe Simba umemaliza nafasi ya pili kwenye kundi wakiwa na pointi 9, kwa maana kuvuna pointi 6 nyumbani na pointi 3 ugenini dhidi ya Vipers pale Uganda. Ni timu ambayo imeonekana kutokuwa na matokeo mazuri frequently katika michuano yote. Ukiwaangalia kwenye ligi bado Simba wanajitafuta nafasi ya pili, wameacha pointi 8 na Yanga. Performance yao sio ile quality ya moja kwa moja kwamba Simba imekuwa ikifanya vizuri kwenye mechi mfululizo. Kuna nyakati Simba imekuwa ikifanya vibaya, kuna nyakati imekuja pia ikifanya vizuri. Ukija kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup so far bado wako kwenye hatua nzuri, hatua robo finali. Lakini pia ukija kwenye ligi ya mabingwa kwenye season hii wamepoteza mchezo mmoja nyumbani dhidi ya Raja Casablanca, aina ya timu au character au jamii ya timu ambayo unaweza kusema vitu vingi wanafanana na timu ambayo inaenda kucheza nayo kwenye robo finali. Lakini ukiangalia dhidi ya Vipers Simba walivuna point 6, lakini kuna namna, kuna baadhi ya maeneo Simba walionekana kuwa weak, Vipers walionekana kuwa vizuri, ingawa umakini wa Simba, ukubwa wa Simba, uzoefu wa Simba kwenye hii michuano wakaweza kuvuna pointi hizo 9. Lakini ukija kuangalia mechi dhidi ya Horoya, ule mchezo ambao walipoteza pale Guinea, binafsi kwa mtazamo wangu Simba walistahili kuweza kupata point 3, pengine hata point 1. Kwa sababu gani? Walimiss nafasi nyingi za kufunga ambazo walizipata na wakashindwa kuzitumia. Kuna nafasi ambayo walipata Clatous Chama, kuna nafasi kama si mbili basi moja alipata John Bocco, pamoja na nafasi nyingine ambazo Simba walizipoteza na wakashindwa kuzitumia kuzigeuza kuwa mabao. Kwa hiyo Simba bado inatafuta fomu yake kwenye hii michuano ya kimataifa haswa season hii. Lakini unapowazungumzia Simba haswa inapofika kwenye hatua hii huwa wanabadilika, inakuwa ni timu ambayo inaenda kucheza approaching nyingine. Wamefanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi sasa kuna Robertinho na wasaidizi wake Juma Mgunda. Nafikiri moja ya malengo wao ni kuweza kuvuka hii hatua ambayo kwenye misimu minne Simba ikiwa bora imekuwa ikiishia hapo. Kwa hiyo nawaona Simba wanaweza wakatengeneza mpango mzuri au mipango mizuri kwenye mechi ya nyumbani, wakijifunza mchezo dhidi ya Raja Casablanca, wakizidiwa kwa kiasi kikubwa hapa Dar es Salaam, wakipoteza mabao 3-0. Kwa hiyo nafikiri wanaweza wakachukua ule mchezo kama somo kujiandaa au kutengeneza mikakati mchezo dhidi ya Wydad. Kwangu kama watapata ushindi kuanzia mabao 3 na kuendelea, wanaweza wakaa katika hatua nzuri ya kuweza kuondoka kwenye robo finali kwenda nusu finali. Lakini kama watashindwa kupata ushindi wa mabao 3 kuendelea, pengine bao moja, mabao mawili, inaweza ikawawia vigumu na ikawa changamoto kwao kuweza kuvuka kwenye hii stage ya robo finali kwenda nusu finali. Kwa nini? Tunafahamu hizi timu za Kiarabu huwa zina mambo mengi sana zinapocheza katika viwanja vya kwao. Huwa wana vitu vingi sana kuanzia ndani ya uwanja na hata nje ya uwanja. Wana vitu vingi sana ambavyo wanavifanya kumsumbua mpinzani, kumfanya mpinzani asiwe comfortable, na wao kuweza kuwa na advantage kuweza kuwini Kwenye huo mchezo. Kwa hiyo nafikiri Simba advantage yao kwanza kutengeneza mpango mkakati kuvuna ushindi kuanzia mabao matatu na kuendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. So far so good. Simba ni timu ambayo kuna hii michuano ya kimataifa nafikiri hata Wydad inafahamu Simba anapocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwenye nyakati tofauti tofauti Simba imekuwa ikifanya makubwa kwenye uwanja huo. Kwa hiyo naamini inaweza kaa nafasi ya Simba kuweza kutengeneza mtaji mkubwa wa kupata mabao mengi ili kuweza kujiweka katika mazingira mazuri na ikiwezekana kuqualify kwenda robo finali. Ukija kwa Wydad, walimaliza kwenye kundi wakiwa wa kwanza point 13 katika michezo yao sita, walishinda michezo minne, walipoteza mchezo mmoja na kutoka sare mchezo mmoja. Well, performance nzuri, lakini bado wameonekana kutokuwa wakali pengine kama ambavyo imekuwa season mbili, season tatu zilivyopita. Kuna namna, kuna maeneo ambayo wamekuwa na mapungufu pengine kama benchi la ufundi la Simba linaweza likawaona, wanaweza akawatumia na kwenda kupata matokeo mazuri. Wasiwasi wangu ni mechi ambayo itachezwa away. Mechi ambayo itachezwa Simba wakiwa ugenini, nafikiri Simba ni moja ya mechi ambayo watakuwa katika wakati mgumu pengine tangu wameanza kucheza hizi mechi za CAF Champions League au CAF Confederation Cup, because tunafahamu Arabu wanapocheza kwao, kwanza aina yao ya ushambuliaji inabadilika, muda mwingi wanakuwa wanashambulia, ni wazuri kutumia mipira iliyokufa, wanaweza kumdanganya mwamuzi, kuwadaa waamuzi wakapata advantage. Kuna nyakati wakishapata kile ambacho wanakihitaji wanapoteza muda kwa kudondoka. Kuna nyakati huwa wanafanya vitu vingi huku nje ya uwanja ili kuweza kupata matokeo mazuri, lakini kubwa lingine ni wale mashabiki wao wanapokuwa uwanjani, it's like kama sikukuu, lile vibe la mashabiki, yale mafashfash, kwa maana ile mishumaa ambayo wanaiwasha kuisupport timu yao ni kitu kikubwa sana ambacho pengine Simba wanaweza kukutana nacho. Lakini mechi mbili dhidi ya Raja Casablanca, ile ya Dar es Salaam na ile ya Morocco pale, zinaweza zikawa faida au zikawa mwalimu wa wao kuweza kuandaa mipango mikakati kuweza kuhakikisha wanapata pointi, wanapata matokeo mazuri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ushindi wa mabao matatu na kuendelea, na pengine kwenda kutafuta matokeo ambayo yatakuwa na advantage kwao pia katika mchezo wa ugenini. So far kama watashindwa ushindi wa mabao matatu pengine kwa bila au kutengeneza msingi wa mabao mengi kuanzia wa matatu kuendelea, naona Simba watakuwa na wakati mgumu kuweza kuqualify na kuandika rekodi nyingine kucheza robo final, nusu finali ya michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu huu mwaka 2020 2023.
Tobi, mwanzoni ulikuwa unazungumza Simba wamekuwa na homa za mara kwa mara kwenye ligi, hawafanyi vizuri sana, lakini pia hata kwenye michuano mingine. Unaiona Simba kwenye hii robo finali kufanya vizuri pengine kuliko robo finali zenyewe zilizopita za CAF Champions League?
Unajua hizi mechi approaching yake ni tofauti. Hata hizi mechi za hatua makundi ambayo Simba wamecheza ni tofauti na hii mechi ambayo tunakutana. Kwa nini? Hii mechi ya hatua makundi unaweza ukafungwa nyumbani mabao mawili kwa bila au ukafungwa bao moja, lakini unachukua pointi hizi tatu. Lakini mtu anaweza akashinda tano, akashinda saba, lakini anachukua pointi hizi pointi tatu. Hizi mechi ni tofauti kwa maana ipi? Endapo utamfunga mwenzako kwenye uwanja wako wa nyumbani, imagine ya mabao mengi, matatu kuendelea, manne, matano, pengine huko juu kuendelea, inaweza ikawa advantage kwako wewe au faida kwako wewe kwenye mchezo wako ugenini kucheza kwa kuzuia ule mtaji ambao umetengeneza. Ukiwafunga timu ya Kiarabu bao moja, bao moja kwa bila, mabao mawili, brothers, nawaambia unapoenda timu nchi za Kiarabu, Algeria, Morocco, Misri, wanapokuwa katika viwanja vyao vya nyumbani wana mambo mengi. Mimi nimepata bahati ya kwenda, wana mambo mengi pale uwanjani. Kwanza inakuwa ni timu ya tofauti, utaona wanashambulia muda wote, wanakimbia, mafulbeki, mawinga wazuri kwa wadaa waamuzi. Naweza likatokea tukio ambalo pengine haikustahili kuwa penalty, haikustahili kuwa kona, haikustahili kuwa faulu, unashangaa wanapewa, unakuta wanatumia kwao kama advantage kuweza kutengeneza nafasi ya kufunga bao au kuweza kuweka msingi mwingine wa mabao. Kwa hiyo nafikiri Simba huu mchezo dhidi ya Wydad ambao watacheza hapa uwanja Benjamin Mkapa, wao ndio wachukulie kama ndio mchezo huo huo uliobaki, hakuna tena mchezo mwingine. Yani kwamba sisi mchezo wetu ndio huu huu, hakuna tena mchezo mwingine wa away, kwamba hawa wamekuja uwanja wa Benjamin Mkapa waondoke hapa, wamekula 3-0, wamekula 4-0, wamekula 5-1. Nafikiri Simba ndio watakuwa katika mazingira mazuri ya wao kuweza kuqualify kwenda nusu finali, kwa sababu unapomfunga mtu tano bro, ni rahisi wewe kwako kuweza kudefend. Unaweza ukadefend, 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 ukafanikiwa tano, unaweza ukapata mabao matatu, unaweza ukapata mabao mawili, wewe kwako ikawa na faida. Lakini unaweza ukamfunga mtu tatu, ukaenda ugenini labda ukatengeneza au ukapata nafasi ya kufunga bao moja, na Simba wanaweza. Tumeona rekodi ambayo wameweka Raja kwa kipindi kirefu hawajafungwa bao nyumbani kwao, lakini Simba wao wameweza, wameenda kwenda kupata bao pale. Kwa hiyo nawaona Simba kama watapata msingi huo wa kutosha wa mabao kwamba tayari tunaenda kwenye mechi ya away, Tuna mtaji wa mabao 4, tuna mtaji wa mabao 5, inaweza ikawa ni faida kwao. Lakini kama Raja ataondoka hapa atasema tumeenda ugenini tumepata mtaji tayari, tushapata mtaji kwamba 1-1, Raja aje hapa kwamba Raja tumefungwa 2-1, nadhani inaweza ikawa hiyo vigumu Simba na watakuwa katika wakati mgumu kwenye mechi ile ambayo watacheza pale ugenini. Kwa nadhani Simba wakili wamalize mechi hapa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa.